Matumaini yangu mzima mwenye afya tele, mfuatiliaji wa Baharia TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu anatarajiwa kuhutubia kwenye mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chadema wilaya Temeke Benito Mwapinga amesema kuwa mkutano huo utafanyika tarehe 26 mwezi huu Mei mwaka 2024, ambapo makamu huyo ataweza kuzungumza mambo kede kede kuhusiana na namna ambavyo itahitajika kuweza kumchangia pesa, lakini pia kiwango cha fedha ambacho kimekusanya mpaka hivi sasa. Mimi ni Hezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa majina naitwa Benito Mwapinga, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Temeke. Nimewaita leo siku ya tarehe 23 waandishi wa habari kuwajuza wana wa Temeke juu ya mkutano wetu mkubwa wa hadhara tutakao kwenda kufanya tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika viwanja vya Mwembe Yanga. Siku hiyo mgeni rasmi wa mkutano huu atakuwa ni Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa ndugu Tundu Antipas Lissu. Atakuja kuongea na wakazi wa Temeke kuanzia mnamo saa 5 kamili mchana. Atakuwa akiwasili ndani ya wilaya ya Temeke, ambapo tutamkaribisha kupitia barabara inayotokea Kilwa Road. Tutampokea pale kwa Azizi Ali. Tutakuwa na maandamano yatakayoanzia kwa Azizi Ali kupitia barabara za Pile kuja mpaka Tandika. Kufika Tandika kutakuwa na mazungumzo kidogo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti atahitaji kuongea na wafanyabiashara katika eneo hilo. Tutakuja na barabara moja kwa moja mpaka Davis Corner. Davis Corner tutaelekea na barabara ya bandari kuelekea viwanja vya Mwembe Yanga. Tunategemea mnamo mpaka saa 8 kamili mchana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti atakuwa akiwasili katika viwanja vya Mwembe Yanga tayari kwa kuanza mkutano wa hadhara siku hiyo ya tarehe 26, siku ya Jumapili. Hivyo wakazi wote wa Temeke na viunga vyao tunaomba kuwakaribisha sana katika mkutano huo, kwani makamu mwenyekiti anahitaji kuja kuongea mambo mengi ya Tanzania. Watanzania wanakabiliwa na maisha magumu, gharama za maisha ziko juu. Anahitaji kuongea juu ya katiba mpya ya nchi yetu. Anahitaji kuongea juu ya mustakabali wa nchi yetu na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Maana kama mnavyokumbuka, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko kwenye madai makubwa ya katiba. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 makamu mwenyekiti atakuja kuongea na wakazi wa Temeke. Wakazi wote wa Temeke mnakaribishwa katika mkutano huo. Karibuni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.